Tukiamuka tutajenga kwetu, ila tukilala tutachekelewa. Twaomba msaada kwa viongozi wetu tuliowachagua nchi kuiongoza. Na Ulaya wanaweza tupa heshima kama tukijenga tulipotokea, sio kutesa mjane, maskini, yatima. Ewa Kongo yetu haitoendelea.
Kamituga est là, le sommet le plus élevé.
Umoja ni nguvu, matengano udhaifu, wengine ni bifu, wanatoki kaka suku, promisi za pofu kwetu hazileti.
Amjambo watazamaji wa television TUAMUSHANE Grand Kivu Production. Mbele ya mike ni Silva Silvestre Bisimwa. Jambo wa ndugu. Jambo sana. Tuko mu province ya Sud-Kivu, tulitembelea mu territoire ya Mwenga, précisément mu ville ya Kamituga. Tulikuya angalia Kamituga gisi inaendelea siku kwa siku. Leo tutafika ku prison centrale ya Kamituga. Karibu tufate.
Mtukumbuke tuamshane, mtukumbuke na walio Ulaya, mtukumbuke. In your face, in your face, in your face, in your
Tuko na mai pia iko sana kawaida.
Haiko sana kawaida manake hai.
Depuis jana mpaka hatujapata mai. Mais prison pasa kupata mai saa yote tunabana sana. Kukula hapa na kwangu kama kanisa ikui sha tupate chakula. Sasa siku mnakuya tunapata kwa chakula hivi nafika. Mais sai chakula nakuletana naishi. Tunafaka saa mwenzetu anaingia mwenzetu mfungwa anatulipa 50,000 francs ndio tunauza msaki moja mchele na ndio tu tunaishi vile na sombe na tunakula kwa tena.
Muko na banamuke mwe bote munachangana mkukula vile. Prison ya banamuke iko wapi?
Promoteur de la TGKP, Sylvestre Mtoubien.
Bashiko.
Hakuna. Banalalaka chini.
Donc banalaka hivi hivi, banalala chini.
Na ya pili yote ishabomoka hivi. Inakuwa hatari.
Kama hapo batoto ya zone ya Mwenga bafika hapa sha tukulaki huku kwetu. Sasa mwenzetu prisonnier anafungwaka ndio akitupatia 50,000 francs tunauza na shele saki mwa mchele na sombe tu ndo tunakula. Mais hivi vyenye anafika tunashukuru kwa Mungu. Tutakula kwa sana hii masiku. Tunashukuru siku ya kwanza bila mwisho, asante.
Na baada ya chakula kuna nyingine shida ambazo mnakuwa mkipitia humu katika prison?
Tuko na shida, tunalala chini, hatuna, tunakosha hata hema ya kutandika, hatuna vyungu ya kupigia, hatuna kopo ya kukunywa maji, sahani hatuna, vile vyote hatuna.
Lakini
Pardon.
Dawa batu biko na magale humu.
siku zilipita hapa tulisikia walileta vyungu, masahani na vinginevyo.
Abana we mai.
Je, leo mnaweza kosa?
Mbo. Ndio Katoliki ilitusaidiana ile vyombo me benzetu baileta fujo, gisi baileta fujo balienda baliachana haribisha vyabo vyote. Baibivunja vyote ile siku ya fujo, she tulikia bakia hatuna hata kitu moja.
Kufikia sasa mko ba prisonnier ngapi?
Tuko 85 personnes.
Banamuke ni bangapi?
Bamuke mbai.
Hakuna batoto?
Hakuna mtoto.
Mtoto mmoja.
Mtoto mmoja kwa baba mama.
Hali ya magonjwa je?
Magonjwa yanatupiga hapa pia nayo dawa hatupate.
Nini jo batu iko na gonjwa souvent?
Watu wanagonjwa upele, malaria, kuko batu mebiko antoka kule nje banakia nomiziwa. Gisi ya kupata ile dake mabande hata kubatunza basi vile inakosekana. Tuko mona batu bichwa tatu hapa niko na vilonda ya kutisha. Ilikuwa maana kwanza mkubwa angeona ile vilonda akose tunaweza pata vya kunani, anaweza kuwa na vingine vya kutusaidia.
Wewe sasa CG hapa kwa prison au ulitaka endelesha?
Present?
Ulitaka endelesha? Endelee.
Yote ile baba.
Wewe sasa CG hapa kwa prison, message gani unapatia leta ya Kongo?
Lete tu tunashe tukumbuke. Ikumbuke no prison hapa kwetu Kamituga.
Kuko batu balishafanya siku mingi sana hapa na biko na samba.
Hapa kila mtu yuko na samba. Na kuko bena basamba.
Wewe binafsi ulishafanya muda gani hapa?
Niko na 9 mois.
9 mois. Ma ushakapata jugement maneno yako?
Ndio.
Donc uko condamné.
Ndio.
CG, tunawasikia kama chakula inaingiaka eske ba prisonnier baifaidia kije, ni kweli au la?
Hapana, banakula chakula yote sana kawaida.
Tunasikia shida ambayo wandugu yetu wenyewe wanapatikana mu prison centrale ya Kamituga Wopeke walijieleza kwenye mic ya TUAMUSHANE Grand Kivu Production. Tunaona kama mambo iko nguvu sana ndani ya prison hiyo centrale, wanakosa tadawa, banakosa toilette, banakosa maji, banakosa fasi ya kulalia. Tunaomba wakuu viongozi ama watu wa moyo mwema watakuwa na kitu ya kuwasaidia, wafike hapo na wasaidie, kwa sababu wale ni wandugu zetu. Mbele ya mic ilikuwa Silva Silvestre, tulikuwa tukitembelea kwenye prison centrale ya Kamituga. Mengi na zaidi, muendelee kujiabonner ku chaîne yetu. Aksanti.